Ah, kumbe upo huko.
Ndio, ndo nakuandalia chai.
Sawa basi.
Samahani mume wangu, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani tena?
Unamkumbuka yule rafiki yangu ambaye tunaongea ongea wote kwenye simu? Aliolewa. Ila sasa ndoa yake ipatapata changamoto kidogo, hiyo kaniomba aje awe hapa kwa muda mpaka pale alipokuwa anaangalia utaratibu wake.
Sijajua unamuongelea dada gani, maana wewe una marafiki wengi sana.
Si yule ambaye unaongea naye sana kwenye simu, nilikuonyesha picha yake?
Oh, yule unaonyeshaga picha yake yule.
Ndio.
Hilo halina shida. Unajua ugeni ni baraka. Na siku zote unaambiwa kwamba mwenzio akiwa na shida, basi unapaswa kutatua shida yake, kwa sababu hatujui mimi na wewe kesho atatusaidia kitu gani. Kwa hiyo mwambie aje, haina shida, kwa sababu ukipiga mahesabu nyumba hii kubwa, kuna chumba cha katikati pale hakina mtu yoyote, afu sisi tuko wawili. Kumwambia ajisikie huko nyumbani.
Basi sawa. Ndio maana nakupendaga mume wangu.
Mimi nakupenda zaidi, na ndio maana kila ninachokifanya ni lazima nikuwaze. Sawa? Nipikie chai haraka haraka, muda wa kwenda kazini. Sasa mimi natoka naelekea kazini. Nafikiri sasa nyumba hapa ni ya kwako. Kwa umakini unahitajika uwepo mkubwa sana kuliko kitu chochote kile. Sio, umenielewa?
Sawa. Ila ukienda huko usisahau kuniletea zawadi.
Umeanza mambo yako.
Sasa nimeanza nini?
Umeanza.
Usiponiletea mimi nataka uniletee nani?
Sawa. Nitakuletea zawadi ile upendayo. Sijui nakupenda sana. Afu ni mwanamke wa furaha yangu, ni mwanamke wa ndoto zangu, ni mwanamke wa kila kitu kwangu. Pia ndio maana naomba Mungu akuweke sana kwa ajili yangu. Kwa sababu hata nikitoka nikienda kazini huwa nakuwaza wewe. Natamani hata nirudi nyumbani mapema nije nikukute. Sawa mama? Basi naomba Mungu akuweke kwa ajili yangu, sawa?
Taja namba mwanetu, mbona unakaa hivyo?
Oh, mwanangu vipi unaletea pigo za kishamba? Si uweke tutembee zetu hapa sasa hivi.
Si hapa. Afu kumbe vitu vyangu kabisa. Siku zote nakuangaliaga kwa macho ya uoga mwanetu. Afu unafaa kuwekwa ndani kabisa, afu mwisho wa siku najifanya unakuja maskani, sijui naishi maskani na masela unajikuta namba, kumbe unafaa kuwekwa ndani kabisa. Wewe vitu vyangu.
Wewe mwanangu pigo gani unaletea yani? Unaongea upuuzi gani? Mimi unaona na namba za nani za piskali hapa? Unaona na mimi demu hapa? Usilete ushamba.
Kwa hiyo unakaza eh? Wewe tulia mampenzi. Unafaa kuwekwa ndani afu ukiangalia wenyewe wenyewe.
Oa mwanangu. Takumind ujue. Usiniletee pigo za kishamba hapo. Umesikia eh?
Wewe mwanangu nimekuita toka kule mbali. Nakuita na kukimbilia, mwisho wa siku naenda hata sielewi sijui shida ni nini. Sijui uko unisikii. Maana hata sikuelewi.
Unajua sasa hivi kumekuja ni harakati za mtu mweusi mwanangu. Si unaelewa tena kukicha lazima mtu aanze kukimbizana hivi. Ukilala mwisho wa siku nayo utalaliwa.
Sawa, ni pilika pilika, ila kitu kilichofanya nikuite ni swala lile tuliloongea, ule mzigo. Sasa naona kona kona zinakuwa nyingi, mwisho wa siku mpaka najikuta napata wasiwasi, maana sasa kona kona zinazidi.
Ya, mimi nilijua hicho ndio dhumuni lako kubwa. Mazingira yako ulionielekeza yamekaa sawa, yamenyooka. Lakini unajua kila kitu mwanangu kinahitaji subira, afu kila kitu kinahitaji process. Bila process na bila subira, mwisho wa siku utapata kitu kibovu na madhara yake ni makubwa sana. Kwa mimi naelewa kabisa kwamba nina kazi na wewe ya kufanya na ninashughulikia kazi yako mwanzo mwisho. Na ndio maana unaona hata nilivyotoka nilivyokuambia kwamba harakati za mtu mweusi nafuatilia hilo hilo jambo lako au nafuatilia huo huo mzigo wako. Kwa hiyo mwanangu, usijali, relax, kila kitu kinaenda sawa.
Sawa. Ila sasa kinachonipa wasiwasi ni kwamba unachukua muda sana. Toka tulivyoongea mwenyewe, hata ukifikiria unajua kabisa huyu mshikaji nimemrostisha. Mpaka najiuliza jamaa ana delay au ni kweli anafuatilia? Na kama unafuatilia nategemea majibu mazuri kwa muda mfupi.
Na pesa. Shida ni mzigo au shida kona kona ni nyingi?
Shida yangu ni mzigo.
Basi wewe relax. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitakupigia.
Sasa ule mchongo tuliokuwa tumezungumza tayari ushakamilika. Hivyo kesho nitakuja kufuata, utakuja mwenyewe.
Hivi kumbe ulikuwa serious yani? Mimi nilijua unatania tu, unazugazuga tu.
Sasa tena kwa sababu gani? Unajua tena ninapokuja huko kwenu najicholesha, mwisho wa siku nitakuja kukutwa.
Unajua unachukulia kawaida yani. Sasa mimi nikikutwa na mshikaji pale unadhani nini kitatokea yani?
Hamna. Mimi kila kitu shaika sawa. Unapokuwa hapo karibu hamna mtu yeyote ambaye atajua. Hata mume wangu nishamwambia kwamba ni shoga yangu.
Chukulie poa hivyo. Ila baridi haina noma.
Ehe, niambie. Maana sio kwa simu zilivyokuwa zinaita.
Ni kweli nimekupigia simu. Na kitu ambacho kimesababisha nikuite hapa, si unajua yule shoga yako Shakila yule, eh?
Shakila.
Shakila kwa nilikuwa nataka unistendie pale. Maana mimi nimemuelewa. Hapo nikifikiria mwanzoni nilikuwa namwangalia angalia hivi naona kama si macho yangu alikuwa ananidanganya. Hapo one time moja sasa hivi namuona anafaa kuwekwa ndani, anafaa kukaa ndani, ndio maana kama nikuite wewe shoga yake ufanye nipoe, usifeli basi.
Shakila. Lakini si unamjua jinsi alivyo yule? Maana kwenye mwanamke hayupo, yupo kwenye, yani kama unavyomuona yupo kama wewe.
Achana na kwa kuwa ni tomboy. Kwa sababu gani? Yule mimi na mpango nataka nimbadilishe. Unaona? Kwa nitamfanya lazima atabadilika, yani lazima atapoa, lazima atakaa ndani, atakuwa mama mtu, lazima atastendia mazingira ya nyumbani, maisha ya kweli. Kwa ndio maana mimi nakupangilia kanifanyie hiyo misondo, kanichezeshee shemu lake.
Shingapi utanigia? Maana naenda kama kuwadi.
Kuhusu masuala ya nani, wewe usiwaze. Masuala ya hii mimi hapo lazima nistendie. Ila cha kufanya wewe kwanza fanya mazingira yale hapo irudi fresh. Hauna wasiwasi.
Ahadi mimi siitaki. Nipe hela yangu maana kazi ninaenda kuifanya ni ngumu. Kuna mangumi huko. Mtonye kama unavyomuona. Mbabe yeye.
Hiyo sio ahadi. Yaani wewe ukishafanya tu kazi yako, mimi nastendia mazingira ya noti, mimi niko vizuri. Au niamini shemu lake.
Haya. Ngoja tuone. Mimi ngoja kwanza niende zangu maana nina mambo mengi kweli ya kufanya na ikiwemo na jambo lako wewe. Ilolo na giza.
Basi poa, wewe nenda, ila usisahau tu kufanya ile issue ninayokuambia.
Poa.
Leo naona mapishi yako barazani leo.
Kawaida tu, unajua tena uko ndani kwenyewe joto.
Sasa mama.
Wapi mbona mapema hivi?
Mguu wa kutoka, unajua kwenda kuhangaika tena. Maana nisipotoka kwenda kuhangaika, najua utaniacha. Komba nikatafuta uzidi kunipenda.
Shem, nilindie huyu mtu bwana, maana nampenda kuliko kitu chochote kile. Yaani hata nikitoka nikiwa kazini, mimi namwaza yeye tu. Sasa mampenzi, mimi natoka.
Haya, baadaye.
Furahi basi.
Vipi mshikaji wangu?
Fresh.
Kama kawaida?
Kama kawa.
Naona leo taa. Sasa nisikilize. Mimi sitaki kuchelewa sana wala nini. Yule mshikaji mapesa si unamjua yule dogo yule?
Ndio nampata.
Kaniambia amekuelewa.
Unasemaje wewe?
True story ujue.
Hivi na mshikaji wangu una support upuuzi.
Kanifuata ujue. Eh? Oh, nisikilize, mimi rafiki yako nimemuelewa. Sio unaelewa? Sasa mimi vile kufikishia ujumbe, afu chingine ukiangalia, wewe mtoto wa kike una demu ujue. Yule demu wako anataka kumpa nini?
Siku zote mimi naishije mpaka nimtegemee mchizi yule atanipa nini yule?
Bye.
Mimi sio demu mshikaji wangu.
Wewe mlie visenti tu, kwani uchawi nini?
Anzingua ujue.
Da. Kono na tunajikataa sio?
Usilete zako bwana.
Ah. Baridi hamna uchawi. Ile life. Wewe una manyonyo ujue. Ude mjao kweli. Vipi?
Fresh mwanetu.
Zatoka muda huu?
Ah, budi tu.
Sasa bwana, kazi yako ulionituma ile mimi nishatimiza, iko tayari sawa. Ila kabla ya yote ni jela yangu.
Ah. Mimi si nishakwambia toka siku ile. Wewe ukisema kila kitu fresh mimi nitakustendia michongo. Kwa hiyo eleza kwanza hiyo misondo imekaa poa nini, mimi nitakustendia.
Ah. Kule noma bwana. Afu yule demu mwenyewe yule aendi bila hela. Sawa. Wewe hapo kama na shilingi 10,000, 20, 30, nikinde niende zangu hivi nikafanya mazingira yangu na yeke sawa, kama yule mwenyewe niongelee ile mambo mengine yafuate fresh.
Sasa hapo unazingua mwanetu. Alafu hiyo michongo naleta ni michongo ya tamaa mwanangu. Usikute wewe mwenyewe amekubali tu huko sasa ukaona ngoja nikampige mwanangu hapa unikinde vinoti ndio hivyo sijui. Hicho ndo nachokiwaza. Ila sasa nishakugundua. Hiyo michongo naleta ni ya tamaa.
Ah. Mimi nakuleta tamaa. Mimi nakuongopea sio? Asa mimi nakupa ruhusa sasa. Kaongee naye wewe. Yule mchumba yule kaongee naye wewe. Sawa.
Fresh, mimi nitazungumza naye afu nitastendia mwenyewe hilo jambo na litakaa poa tu. Maana wewe naona unaniletea michongo ambayo siielewi sasa.
Sina tamaa. Ila umeona ulichokifanya sasa. Usije ukanifuata tena na usije ukanituma tena kazi yako. Mimi nakwambia, yaani nikikuona usije ukaniona mimi mbaya ukorodi.
Mwanangu, bila kupoteza muda, mimi nimekufuata hapa. Ile michongo yako yote imeshakamilika. Kwa hiyo kama ni kutoka hapa kwenda tu pale kwenda kusimamisha. Ila na kitu kimoja naomba unisaidie. Yule mshikaji akifanikiwa kukuuliza kitu chochote kile, mwambie kwamba umenipa shilingi milioni 1.
Kwa mwanangu, hizo unazoleta ni michongo ya tamaa. Sasa inakuwaje mimi nikamwambia milioni 1 wakati wetu tumekubaliana milioni 2?
Mwanangu, wewe mbona unaimba sana? Kwani kikubwa ni kupata mzigo wako au ni kuimba milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4? Hayo mambo ya milioni 1, milioni 2, milioni 3, hivyo vitu vingine wewe havikuhusu. Yaani wewe kikubwa fuata mimi maelekezo ninayokuambia. Na ndio maana nikasema kwamba kila kitu kipo tayari. Kama atafanikiwa kukuuliza, mwambie umenipa milioni 1.
Fresh mwanangu, mimi sichambi sana wala nini, tuondoke tu. Kikubwa tu mimi nipate mzigo wangu fresh.
Oya mwanangu, mshikaji hapatikani. Kwa nafikiri mimi nitakusanua nikimpata hewani. Sababu hapa ndo maskani kwake, hapa ndo nyumbani kwake, huwaga mara nyingi anakaaga pale. Kwa hiyo kila kitu kikaa sawa, mimi nitakupigia mzee.
Alafu mshikaji wewe unaanza kuniletea michongo ya tamaa mwanangu. Alafu hizo issue unazoleta mimi mwenyewe kitambo hii hii. Unasikia? Alafu mwisho wa siku unakuja kuchamba umbea mara wewe twende mchongo wako iko tayari, iko tayari. Nafika kwa mshikaji hapa alafu unakuja kusema tena hayupo. Au ulikuwa unakuja kunichukua nini sasa? Ulikuwa unachukua kama mdoli. Unakuja kunichukua kwa hujaongea naye, si ndio?
Wewe mwanangu, wewe vipi? Yaani kitu kidogo tu mwanangu naimba imba taarabu. Nenda basi mlangoni pale kagonge basi kama unaona ninachokifanya mimi nakutania. Sikiliza mzee, sisi tushafanya michongo ya hela nyingi sana. Tushafanya michongo ya milioni 500, milioni 1000, sio ndio bilioni 1. Nishafanya sana hiyo michongo. Sembuse milioni 2 unanzalilisha mtaani hapa. Sasa unampa nani faida sasa? Alafu mwanaume huaga hachambagi umbea. Sasa mwanangu wewe umegeuka Hadija Yusufu, mzee Yusufu na wengineo wote. Kuwa makini mwanangu, kuwa makini mzee na hivyo vipengele vingine.
Au sio? Ha? Au sio? Kwa hiyo milioni 2 unaona ndogo mwenetu.
Wewe mwanangu nikikuchekea wewe naona utanipanda kichwani. Hizi process zinaenda kwa utaratibu wake na milolongo yake. Mimi sina akili kukuambia kwamba tuende kila kitu kimekaa sawa. Nilikuwa na akili zangu timamu. Afu unaona kama unanipotezea muda. Sasa chagua kuchamba na kufuatilia mzigo wako mradi ukae sawa.